Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddini. Wa sallallahu wa sallama ala khatamin nabiyyin wa alihi wa sahbihi ajma'in, thumma amma ba'du. Naam, ndugu zangu watazamaji wa Mponda Media, karibuni katika mwendelezo wa darsa zetu. Leo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tutazungumzia au tutakumbushana njia mbili kubwa za kumwangamiza adui yako. Njia mbili kubwa za kumwangamiza adui yako. Lakini nikuombe ndugu yangu mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Naam, ndugu yangu mtazamaji, yawezekana hapo ulipo hivi sasa unajiuliza, hivi adui yangu mkubwa mimi ni nani? Yaani unajiuliza adui yako mkubwa ni nani? Sasa adui yako mkubwa ndugu yangu mtazamaji ni shetani wa kijini na kibinadamu. Shetani wa kijini na shetani wa kibinadamu ndiye adui yako mkubwa katika maisha yako ya duniani na maisha yako ya akhera. Yule ambaye anatamani ndugu yangu mtazamaji uumwe, ufilisike, usimamishwe kazini, uachane na mkeo au mumeo, ukonde, gari yako iharibike, nyumba yako iungue moto, huyo ndiye adui yako, yule anayetamani ufikwe na mabaya, kama anavyotamani Ibilisi watu waingie motoni. Manake huyu ni adui, kwa sababu hakutakii mema we binadamu. Shetani anatamani binadamu uingie motoni, hakutakii mema, huyu ni adui yako. Sasa njia za kumwangamiza huyu adui yako ziko mbili. Njia ya kwanza, tuswali swala tano. Njia ya kwanza ya kumwangamiza adui yetu anayetamani tukonde, anayetamani tuwe wagonjwa, anayetamani tufilisike, tusimamishwe makazini na kadhalika. Njia ya kwanza ya kumwangamiza, tuswali swala tano, tuhifadhi, tudumishe swala tano. Swala tano ndugu zangu ni kinga ya maadui. Swala tano zinaondosha zinafuta madhambi madogo madogo. Swala tano ndiyo amali ya kwanza kuhesabiwa siku ya Kiyama. Kwa hivyo njia ya kwanza ya kumwangamiza huyu adui ni kuswali swala tano. Tuswali swala tano. Lakini njia ya pili ndugu zangu watazamaji ni kutoa sadaka ya kuchinja. Kutoa sadaka ya kuchinja kwa ajili ya Allah. Unaweza ukachinja mbuzi, kondoo, ng'ombe au ngamia, alafu ile nyama ukaisambaza na ukaigawa kwa mayatima na kwa watu wenye hali ngumu na kwa watu wasiojiweza kwa ajili ya Allah, na ukatia nia Mwenyezi Mungu, kila uadui niliofanyiwa uangamie. Basi chinja, toa sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni njia kubwa kabisa ya kuangamiza uadui. Na maneno haya mimi nayatoa wapi ndugu zangu watazamaji, ya kwamba kuswali na kuchinja ni njia ya kumwangamiza adui? Maneno haya nimeyatoa katika Suratul Kauthari. Suratul Kauthari ukianzia aya ya pili mpaka aya ya 3. Allah Jalla wa Ala anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Allah anasema swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Nini kitatokea? Inna shani'aka huwal abtar. Yule anayetamani ukonde, adui yako, anayekuchukia bila sababu, ndiye atakayekatikiwa na ndiye ambaye mambo yake yatamuharibikia na kupata hasara fi dunia wal akhirah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kabisa faida za kuswali na kuchinja kwa ajili ya Allah ni kinga.
Na ni njia ya kumwangamiza adui yako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, nawahusia na kuhusia nafsi yangu, tujitahidi kuhifadhi swala tano, tujitahidi kuchinja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nia ya kinga ya sisi wenyewe, miili yetu na familia zetu na wazazi wetu na jamaa zetu kiujumla. Wallahu ta'ala a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.